Bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Tuko Dodoma wilayani Bahe, tuko na Johari. Ni moja kati ya mastaa ambao wamemsindikiza Irene Uwoya leo kuja kusherehekea birthday party yake huko Dodoma. Mambo?
Poa, niambie.
Uko poa shemeji yangu?
Niko poa kabisa shemeji.
Usitaki kujua huyu ni shemeji yangu, usitaki kujua kwa nani. Johari, leo tumekuja kusherehekea birthday party ya Irene Uwoya, lakini mara nyingi tumezoea kuona kwamba mastaa wanasherehekea birthday party zao wakiwa Dar es Salaam. Kwa nini imeamua kuwa Dodoma? Wewe kama mtu wake wa karibu, kwa nini imeamua kuwa Dodoma?
Kwanza cha kwanza naweza kusema kwamba Irene tuliwahi, kuna kipindi tulikuwa tunasafiri. Tulivyokuwa tunasafiri kwa Kapea tukapitaga hapa Bahi. Lakini tulivyoongea na wamama wengi tuliona wana changamoto nyingi mbalimbali, walituambia sisi kama wasanii ambao ni vioo vya jamii. Lakini Irene alitumia neno moja, mama tutarudi. Sasa hatukuweza kurudi kwa pamoja, lakini yeye alikaa akasema hapana, hebu acha nirudi kwa sababu niliwaahidi hawa ni mama zangu. Kwa hiyo alivyorudi akaongea nao akaona si mbaya akiweza kusherehekea nao katika kama siku yake kama hii muhimu.
Irene ni mtu wako wa karibu na ni rafiki yako. Hivi unaweza ukamzungumziaje Irene? Ni mtu aina gani?
Yaani kwanza Irene ni mtu ambaye hata si nimzungumzieje. Yaani anapenda kufanya vitu ambavyo wewe huwezi kufikiria. Kwa sababu siku kama ya leo nadhani sisi kama wasanii Dar es Salaam tungeweza kukaa vizuri, hata kutaka kusaidia kuna wengi. Lakini Irene ni mtu wa kusema mimi nataka nifanye hivi, nataka nifanye vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maamuzi magumu, mimi namuitaga na maamuzi magumu.
Labda hebu tutoboree siri. Wewe utakuwa unafahamu shemeji. Irene leo ametimiza miaka mingapi?
Sasa unajua umri wa mtu, kila mtu ni siri yake, yeye ndo atake kunani kutangaza.
Asante, asante sana DJ,
Yes.
Okay. Leo amevuka hatua, ametimiza, amepanda umri, amekuwa kiumri.
asante sana DJ.
Labda ukipewa nafasi ya kumshauri Irene Uwoya afanye yani umueleze kitu ambacho utamani akifanye.
Okay, bwana, tusikilizane kidogo, sio?
Kitu kimoja tu ambacho unaona Irene anatakiwa kukifanya, kitu gani?
Serikali iko hapa kwa maana ya tulikuwa tukimsubiri kwa muda mrefu mheshimiwa mgeni rasmi kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya majukumu ya kiserikali na vitu kama hivyo alikuwa na majukumu mengine, lakini akasema hapana
Hapana, kwanza mimi Irene ambacho vitu ambavyo sipendi afanye, cha kwanza ni kugombana na watu kwenye mitandao, kubishana na watu ambao hawako hazinaye. Basi hicho tu.
Hilo tu.
bwana, lazima nije hapa nizungumze na vijana wangu, nizungumze na wasanii wangu kutoka Dar es Salaam,
Haya, hebu mtakie heri leo Irene Uwoya katika siku yake kubwa.
Namtakia kila la heri katika siku yake ya leo, kwa sababu Irene ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana.
waniambie kitu gani ambacho wameniletea, nizungumze na wananchi wangu na vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya hapa ameshaingia na yuko hapa mbele.
Hatujawahi kukwazana, hatujawahi kugombana, kwa sababu sisi ni binadamu, lakini nashukuru Mungu mpaka hapa tunaishi hivi pamoja vizuri.
Kwa hiyo cha msingi sisi ni utulivu wetu sisi.
Kwa hiyo namtakia kila la heri na mafanikio mema ili aweze kuendelea zaidi, na Mungu amuendelezee moyo kama huu alionao, azidi kusaidia watu na watu, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tuna watu wanahitaji sana msaada wetu kurudisha fadhila kwao.
Tumeanza vizuri shughuli yetu na sasa hivi ni wakati mzuri wa kumsikiliza mheshimiwa mgeni rasmi hapa mbele ili tuweze kujua kitu gani ambacho anadili kutuambia nacho. Itakuwa ni muda mzuri sana yani. Tuweni kimya kwa heshima kubwa kabisa mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa
Yeah.
Haya bwana, huyo ni Johari Chegula, dada yangu, lakini pia ni shemeji yangu.
kitaifa. Pengine tulikuwa tuko nao muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa akasema hapana, ngoja nije.
Sisi ni mashemeji. Usitaki kujua shemeji kwa nani, lakini ni shemeji yangu. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital.
Karibu sana. Maiki hii ni ya kwako.